Vya watu kudaiwa kujiua au kufia ndani ya seli za polisi nchini vimeanza kuenea na kupandisha mori miongoni mwa Wakenya, wengi wakiwa na maswali mengi kuliko majibu. Leo Jumanne, familia Brian Njunge ambaye alidaiwa kujitia kitanzi ndani ya seli katika kituo cha polisi cha Kiambu imepiga ripoti za mwanzo za uchunguzi wa maiti ambazo zinaashiria kuwa Brian aliaga dunia kutokana na kitanzi. Mwaluse Meshak amelifuatilia swala hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Brian Njunge, kijana mwenye umri wa miaka 23, aliaga dunia tarehe 22 Jumanne wiki jana. Mwili wake umefanyiwa upasuaji leo Jumanne. Kwa mujibu wa wakili wa familia, ripoti iliyotolewa na mpasuaji mkuu wa serikali Johansen Oduor kwenye makafani hii wanakinzana nayo na kutaka uchunguzi zaidi kufanywa na kubaini kiini na chanzo cha kifo cha Brian.
The findings of the postmortem are not conclusive at this point, but we can state that on a primary basis that the cause of death is strangulation. So the manner of the strangulation is yet to be determined.
Babake Brian anasimulia kuwa alipokea ripoti ya kutiwa mbaroni kwa mwanawe alipofika kituo cha polisi. Hakuruhusiwa moja kwa moja kumwona Brian na baadaye kuambiwa kuwa Brian tayari alikuwa amejitia kitanzi akiwa korokoroni.
Where they were kept waiting for some time, unnecessary long, and finally when they demanded, they were demanding to see him, but nothing like that came. They were just being taken round and round. When they finally saw him, he was dead.
Tayari maafisa wa IPOA wamechukua sampuli za mwili na kuondoka nazo kuendeleza uchunguzi zaidi ili kubaini na kutathmini iwapo maafisa wa polisi waliohusika kwa kifo cha Brian.
We are still not certain on the manner, the way the deceased passed away, and we will be pursuing further investigations on the same.
Police station is supposed to serve us and to protect us, not to serve dead bodies and becoming a graveyard.
Hadi wakati wa kupeperusha makala haya, familia ya Brian ilikuwa bado imepiga kambi ndani ya hospitali hii kuonesha kutoridhishwa kwao na ripoti za upasuaji. Madai ya raia kufia mikononi mwa maafisa wa polisi nchini Kenya yamekuwa yakigonga vichwa vya habari. Sasa familia ya Brian Njunge inadai haki baada ya mpendwa wao kudaiwa kujitia kitanzi akiwa kwenye seli ya polisi. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.